E bwana, nakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Anjella. Anjella bwana aliweza siku ya jana kuachia video yake ya wimbo wa Blessings ambao ni wimbo wa kwanza kabisa ambao ameweza kuachia rasmi toka ametoka pale KONDEGANG. Sasa katika ule wimbo bwana, katika ule wimbo kwenye hiyo video ambayo sasa siku ya jana ameweza kuiachia, mle ndani kwenye hiyo video ameelezea jinsi gani ambavyo alikuwa anapitia mambo mbalimbali akiwa pale KONDEGANG. Kwanza anaonesha kwamba ujio wa Kajala Masanja pale KONDEGANG kiukweli ilileta shida sana kwa Anjella. Ujio wa Kajala Masanja pale KONDEGANG ulileta shida sana kwa Anjella. Kwa sababu mara ya kwanza inavyoonekana Anjella alikuwa anapendwa sana na Harmonize, alikuwa anapewa pesa na nini na vitu kama hivyo, lakini baada ya Kajala Masanja kuwa amekuja, Harmonize akawa akitaka kumpatia pesa Anjella, Kajala Masanja anakatalia zile pesa na mnyang'anya, hakuna kuwapa pesa, unajua zile, kwa sababu Kajala Masanja sinaye pia alikuwa sijui meneja pale. Alikuwa meneja, alipewa meneja na Harmonize. Kwa maana yake Anjella anadai ilikuwa ni shida. Kupitia hii video ameelezea ilikuwa ni shida sana. Sasa nadhani nitakuwekea hapo kipande cha video uweze kukiangalia, au nadhani kutokana na copyright na nini tukiangalia hapa kwa chini kipindi bado tunaendelea kuzungumza mawili matatu. Kwa maana yake unaweza kuona hapo kwamba Anjella aliwakuta wamekaa kwenye sofa na nini, na nadhani alikuwa anataka kwenda sehemu mahali, lakini alipokuwa akaomba pesa nadhani, au Harmonize alimuona tu akaona okay, huyu anahitaji pesa huyu binti. So akawa amechomoa pesa akataka kumpatia, lakini Kajala akawa amekatalia zile pesa kwamba hakuna kumpatia huyu binti pesa. Kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kujua kwamba bwana hapo ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamaanishwa. So huyu hapa akasema kwamba jamani, mmeelewa nini kwenye hii video mpya ya Anjella? Kwa sababu kwamba anasema kwamba uwepo wa Kajala Masanja pale KONDEGANG haukuwa na faida yoyote zaidi ya hasara juu ya hasara. Mfilisi kabisa yule. Huyu akaja akasema yani kabisa, kwa sababu kwamba Rafa Harmonize anakuja kutuambia eti Angel kwamba Angel amemteka akili, wakati video imereflect upumbavu wao wenyewe ndio umemfanya Anjella akaondoka. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba hiyo kauli mufilisi alikuwa anapenda kuitumia marehemu mzee wangu. Akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja alitumwa kwenda kuvunja ile KONDEGANG na sasa hivi wanataka kuharibu kwa Marioo na kwa Rayvanny walishtukiwa mapema. Akaja akasema kwamba alitumwa na nani? Akasema kwamba alitumwa na nani? Mbona yeye ndo alikuwa anamlilia Kajala Masanja au alitongozewa? Akaja akasema mbona unajistukia nyie, kwani kuna jina nililoandika aliyemtuma? Hebu tulieni bwana. Akaja akasema na matusi ya nini aisee, jibu hoja. Mbona mjomba Nchumali ndo alikuwa anamlilia Kajala Masanja na Marenji wakanunuliana. Sasa alitumwa na nani Kajala? Pia akaja akasema kwamba mimi nilivyoona kwenye hiyo video nimegundua alikuwa anafanyiwa ukatili na Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kwamba nilitaka kushangaa na bro tiki yako umewezaje kucomment huku kumbe una followers 700 tu. Huyu akaja akasema sasa nimeelewa, nimelia sana ise. Kumbe hii ndo sababu ya Angel kutoka pale. Huyu akaja akasema kwamba umelia nini sasa? Kwa sababu kwamba huzuni mai wangu. Kwa sababu kwamba mimi pia machozi yamenitoka, nilifikiria Anjella alikuwa kama queen wa pale KONDEGANG. Kwa sababu kwamba jamani da, poleni sana. Akaja akasema kwamba kwa nini lakini mdada kama Kajala Masanja na mkaka kama Harmonize, sijapenda hizi dharau ese Mama Paula. Kwamba na aseme sasa. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe sielewi, sijui kawatoa wapi hawa. Jamani kumbe hata mama pacha wangu nikimtafuta naweza mpata. Yakaja akasema mama pia akiongea tu anamtrendisha mtu hapo. Anasema kwamba watu wanataka watrend kupitia mgongo wa mama P. Kwa sababu kwamba Kajala kumbe alikuwa ni mnyanyasaji sana. Kwa sababu kwamba kabisa akaja akasema sema hata wewe unashangaa hiyo tabia kaitoa wapi. Kwa sababu kwamba Kajala ndo chanzo cha Anjella kutoka pale KONDEGANG aise. Yakaja akasema Kajala alikuwa anambania pesa za kujikimu kumbe.
Okay, akaja mwingine pia akaja akasema Kajala ni mwizi ule, alikuwa anakatalia pesa Harmonize asimpe Angela ili apewe yeye. Do. So maana yake alikuwa anapiga tu hesabu kwamba kama Harmonize hapa sasa hivi akimpatia 50,000 hii Angela, maana yake baadaye mimi nikimwomba hata hela perfume atasema sina. Yakaja akasema kwamba bibi Mabrichi ndo kigingi. Yakaja akasema kwamba niliwaza hili jambo Kajala Masanja alivyokuwa meneja, yeye ndo alimshawishi KONDEGANG, Konde kufuta watu wote. Anasema kwamba na Ibra hajafutwa sababu ni Konde Boy na yeye pia. Yakaja akasema kwamba sasa je, Kajala Masanja alivyoingia tu wote walifukuziliwa mbali. Kwa sababu kwamba huyu ndo alikuwa anakula ugali na sukari sasa. Huyu akaja akasema Mwijaku alisema hili lakini mkamuona ni lopolopo. Kwa sababu kwamba Kajala alimuonea wivu Angela. Kwa sababu kwamba mbona kapo zinafanana sana. Yakaja akasema kwamba mapenzi yana nguvu sana ise. Yasa kwanza kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli ametumia akili sana kuelezea, tena kwa kutumia the best way kuelezea kitu gani ambacho kiliweza kutokea nyuma. Yakaja akasema maskini kalikuwa kananyimwa hela kisa demu da. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja aliharibu sana mambo, alitumwa karibu ile gang. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja amemkunjia sana binti wa watu. Kwa sababu kwamba chanzo cha Angela kutoka kwa Harmonize ni Kajala Masanja kumbe. Do. Kwa sababu kwamba Kajala ndo alikuwa hamtaki Angela. Kwa sababu kwamba kumbe Harmonize ni mtu mzuri ila alikuwa na Yuda Iskarioti msaliti aka mfilisi, alikuwa mtu kati. Yakaja akasema Kajala alikuwa hataki Angela apewe pesa kama sijakosea. Kwa sababu kwamba kama alirudi kwa kisasi Angela alihusikaje vipi hapo? Anasema kwamba huyu bibi naye ni bure muda mwingine.